Niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Makalla kwa ushirikiano wao wanaoutoa kwa shirika letu la utangazaji na ushiriki wao katika uzinduzi wa jengo studio na matangazo ya TBC2 pamoja na kipindi cha Jambo Tanzania ambacho kama nilivyosema kiko katika maudhui mapya. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana na anayo matumaini makubwa kuwa maboresho haya yatakwenda kuandika mapinduzi mapya ya habari na matangazo kwa njia ya televisheni. Pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye anawasalimu sana na anawatakia kila laheri katika kutekeleza shughuli hii. Lengo la serikali ni kuhakikisha sekta ya habari inaboreshwa ili kuongezea wananchi fursa ya kupata habari. Lengo hilo linatekelezwa sambamba na kuliimarisha shirika letu la utangazaji la taifa TBC kwa kulijengea uwezo wa rasilimali watu, fedha, vifaa vya kisasa ili liweze kufikisha matangazo ya redio na televisheni nchini kote kwa ubora na usikivu mzuri. Hivyo basi, uzinduzi huu tunaoufanya leo wa chaneli hii ya TBC2 ni utekelezaji kwa vitendo wa malengo hayo ya serikali katika kufikisha habari na mawasiliano kwa wananchi. Serikali inatekeleza hayo kwa kutambua kwamba TBC ni taasisi ya umma yenye dhamana ya kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha, kutafakarisha na kufikirisha kwa njia ya redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Hongereni sana TBC.
Tumekuwa na TBC2 ambayo ilikuwa ni wanaita pay per view. Imekuwepo, lakini ilikuwa inaangaliwa tu na watu wachache ambao wanalipia maalum kwa ajili ya kuipata kwenye hiyo njia ya kulipia, jukwaa la kulipia. Na tukaona ipo haja kutokana na mahitaji TBC2 iwe kitu wanaita Waingereza free to air. Free to air maana yake inarushwa na mtu yoyote mwenye kisimbuzi anaweza akaona maudhui yale. Na tukafanya hivyo kwa sababu tunaamini kabisa TBC haitakiwi kubaki kama ilivyo, tunatakiwa kujitanua, tunatakiwa tuwe na chaneli zingine zaidi, huenda za michezo, huenda za sinema na maudhui mengine. Lakini kwa kuanzia tukasema tuanze na hiyo chaneli ambayo itakuwa ya vijana zaidi, na katika namna ambayo kusema kweli itaziba pengo ambalo kwa TBC labda limekuwepo, kwamba TBC1 haitoshi kuweka maudhui yote na yakatosheleza mahitaji ya makundi yote katika jamii. Na kwa mantiki hiyo kuwa na TBC2 manake tunapata fursa pia kuweka vitu vingine muhimu zaidi ambavyo havipati nafasi kwenye TBC1.
Chama cha Mapinduzi katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 ibara ya 125 tuliahidi kwamba katika kipindi cha miaka 5 tutakapounda serikali, kazi kubwa ambayo tutaifanya ni kuimarisha sekta ya habari. Nichukue fursa hii kwanza kumpongeza kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza dhana ama kwa kutekeleza vyema utekelezaji wa ilani kwenye ibara hiyo ya 125. Wote tumeshuhudia dhana ya uhuru wa vyombo vya habari nchini, namna ambavyo inaimarika siku hadi siku. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais mara baada ya kuingia kupitia kwa waziri wake Nape Moses Nnauye, tumeona namna ambavyo wamefungulia vyombo vya habari ambavyo vilifungiwa kwa zaidi ya miaka na miaka, lakini hatimaye vimekuwa huru na vinapeleka taarifa kwa wananchi kwa maslahi mapana ya taifa letu.